Kila mahali wanapoteswa. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anayaona mateso ya watu wake kila mahali wanapoteswa, lakini namba mbili, anawajua watesaji, wanaowatesa anawajua kwa majina yao, anawajua wanaishi wapi, anajua yote wanaoyafanya. Na ndio maana Biblia inasema wakati wa Musa, Mungu alimtuma Musa akamwambia, nenda katika nchi ya Misri, maana nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao ambayo Wamisri wanawatesa. Mungu aliwataja Wamisri walikuwa wanawatesa watu wake. Mungu anakujua kwa jina lako wewe unawatesa watu. Mungu anakujua kwa jina lako wewe unayewatesa watu. Mungu anakujua kwa jina lako unayewatesa watu. Mungu anakujua kwa jina lako unayewaua watu. Mungu anakujua kwa jina lako unayewatesa watoto wa watu. Mungu anakujua kwa jina lako unayewatesa watoto wa watu. Akasema, nimeona mateso ya watu wangu wanaoteswa na nani? Na wana wa Israeli. Watesaji wote wanaowatesa watu, Mungu anawajua majina yao. Hiyo ndiyo habari ikufikie leo. Huwa wamejificha chini ya ardhi, Mungu anawajua wanaowatesa watu wote. Huna uwezo wa kujificha mahali popote. Mungu atakulipa mateso mabaya zaidi. Nimetumwa na Bwana nikuonye, acha kuwatesa watu, acha kuonea watu, acha kuwatesa watu, acha kuua watu, acha kuwahuzunisha watu. Iko siku ya hukumu, iko siku ya mateso, iko siku ya kilio. Huyu Farao aliyewatesa watu wa Mungu, aliyewatesa wa Misri, Mungu alimtesa ama hakumtesa? Na wauliza kanisa, na kuuliza na wewe pia unayeniangalia, huyu Farao aliyewatesa Waisraeli, Mungu hakumtesa? Kwanza alimpiga kwa mapigo mangapi? Jiandae kupigwa na mapigo ya Mungu. Wewe unayetesa watu, jiandae, utakutana na mapigo ya Mungu. Usikubali kutesa watu. Mungu akasema, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimeyaona mateso ya watu wangu. Kuna watu umewatesa, umewaona ni wanyonge. Kuna watu umewatesa, umeona kwamba hawawezi kufanya chochote, hawawezi wakaenda mahakamani kwa sababu hawana hela, hawawezi wakafanya chochote, lakini yuko Mungu. Yako macho ya Mungu yamekuona, yapo macho ya Mungu yamekuona. Biblia inasema kwa kuwa ni haki kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Unayewatesa watu wa Mungu, unayewatesa watoto yatima, unayewatesa wajane, unayewatesa watu kwenye mali zao, Biblia inasema ni haki utalipwa, ni haki utalipwa. Bwana asifiwe sana. Mwanzo sura ile ya Mwanzo sura 16 mstari wa 5 na wa 6. Haraka nataka niseme mambo hapa alafu nikuombee kwa jina la Yesu. Mwanzo 16 mstari wa 5 na wa 6.
Nasema,
Neno la Bwana linasema,
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abrahamu,
ubaya ulionipata na uwe juu yako.
ubaya ulionipata na uwe juu yangu,
Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako.
nimekupa huyu mjakazi wangu binti wa kazi kifuani mwako.
Naye alipoona kwamba amepata mimba,
Na yeye alipoona tu amepata mimba,
mimi nimekuwa adui machoni pake.
mimi nimekuwa duni machoni pake, sio adui.
Mimi nimekuwa duni machoni pake.
Mimi nimekuwa duni machoni pake.
Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe.
Bwana hukumu nini? Sio uliyataka mwenyewe, wewe ndio ulimwambia zae naye.
Naye Abrahamu akamwambia,
Mwambie jirani yako, acha kujikanyaga kwa maneno yako. Huyu baba si mwenyewe ambia baba tumechelewa, tuna mtoto, mimi nakupa kufanya kazi. Moe, ingia zaa naye. Halafu hapa tena unatuzia maneno. Mungu na hukumu kati ya mimi na wewe. Acha kuchanganya watu kwa maneno yako. Sawa eh? Mwambie acha kuchanganya maneno yako. Eti Mungu na hukumu mimi na wewe. Bwana asifiwe. Endelea.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Naye Abrahamu akamwambia Sarai,
Mheshimiwa mzee naye akamwambia mama, tazama,
tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako,
huyu mfanyakazi wako yuko mikononi mwako tu.
mtendee lililo jema machoni pake.
Aliomba amfanyie lililo jema machoni pake.
Sarai akamtesa.
Sema Sara akamtesa. Sema Sara akamtesa. Akamtesa mke mwenza aliyemtafuta yeye. Akamtesa mke mwenza aliyemtafuta yeye. Acheni kuwatesa watu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Huyu Sarai akamtesa mjakazi wake ambaye alipata mimba badala yake. Bwana Mungu atusaidie sana. Nasema Bwana Mungu akusaidie sana. Kila mshirika wa kanisa hili uepuke kutesa mtu. Sema amina. Nasema usitese mtu. Kuna kilio, watu wanalia wanaoteswa. Ni kweli si kweli? Watu wanaoteswa wanalia na hawalii. Na ndio maana wengine wanabeba laana. Hey, wewe mtu analia unamtesa, Mungu anasema atakulipa mateso. Lakini tunakumbuka huyu mtu wa Mungu anaitwa Sauli. Sauli kabla hajaokoka aliwatesa sana Wakristo na kuwapiga. Ni kweli si kweli? Nikuulize swali, alipookoka yeye vipi? Sasa wewe fanya tu vihoja yako unayoyafanya. Sauli kabla hajaokoka aliwatesa Wakristo, aliwapiga, akawafunga. Sasa yeye alipookoka, Yesu akasema utateswa mzee, utateswa kwa ajili yangu. Sawa eh? Na aliteswa kweli au si kweli? Yaani katika mitume walioteswa ni huyu. Bwana asifiwe sana. Alipigwa. Kuna mahali fulani anasema alipigwa kwa Wayahudi mapigo 40 kasoro ngapi? Hebu sema mapigo 39. Alafu alipigwa mara ngapi? Kuna kipindi aliwahi akapigwa akawa kama amekufa amezimia kabisa. Mpaka wale wapendwa wanafunzi wakamwombea, akamwekea mikono, akamwombea akafufuka. Lakini Paulo huyu na Sila alishafungwa gerezani. Yale aliyoyafanya alikuja kuyalipwa. Yale mateso anayowatesa watu utalipwa. Haya mateso aliyomtesa mke wako utalipwa. Bwana akusaidie. Nawaambia na ninawaonya, kwa sababu kuna watesaji wastaarabu. Hebu sema kuna watesaji wanaojidai ni wastaarabu, eti hawajulikani. Wewe ni mpuuzi tu, unaweza ukajificha mbele za Bwana. Kuna watesaji wanaojiita wastaarabu. Mungu anakuambia acha kutesa watu, kwa sababu utalipa mateso zaidi. Na mwisho wa mateso ya Sauli alikatwa kichwa. Ndio historia. Someni historia. Yaani huyu aliuawa kwenye kipindi cha utawala mfalme Nero. Alikatwa kichwa. Hakuugua Paulo. Kifo chake kilikuwa cha kukatwa kichwa. Mungu atusaidie sana. Epukeni sana kuwatesa watu. Mateso ya watu wanaotesa yatalipwa. Andika haya, atakusaidia, utaenda kusoma na uwe.